Wananchi wamelalamikia serikali ya kaunti ya Siaya kuhusu daraja moja katika eneo la Sese ambalo ni hatari kwa usalama. Wanasema kwamba ingawa fedha zilitengewa ujenzi wa daraja hilo, hakuna kazi inayoendelea.
Masaa machache baada ya tume ya kupambana na ufisadi kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi wa eneo la Siaya kuhusu mbinu ya kupigana na ufisadi, wananchi wa eneo la Sese katika eneo bunge la Alego Usonga wamelalamikia kile wanachokiita ufisadi peupe. Kisa na maana, daraja hili linalopatikana katika mto huu mdogo wa Sese, ambayo ni kivuko inayounganisha mji wa Siaya na njia kuu ya Busia. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wodi hii ya Alego ya Kati, Bwana Leonard Oriaro, hatari na wakonyezea macho wakazi hawa, hususan wanafunzi.
Tumepoteza maisha. Kuna wale ambao wamevunjika hapa, wanyama wengine wamesombwa na maji. Hii ni hatari kwa maisha kila mtu, na nataka kuomba tume ya kupambana na ufisadi iende mashinani ichunguze projects kama hizi ambazo zimekwama.
Daraja hili maarufu Olalo Masese huwa na shida wakati wa mvua, ambapo mto huu mdogo huvunja kingo zake na hutaabisha sana watu.
Sasa tunaomba serikali tusaidie, kama ijaleta madhara watu wa nini waangamie, na wenye pia wanakunywanga hizi vitu kalikali hivi, wakipita hapa hawawezi pita, inabidi wa vijana wengine wakae hapa kama wapita wa kusaidia watu, na wakikusaidia mpaka ulipe pesa.
Juzi nikipita hapa, mvua iliponyesha, nilipita hapa ikanibidi nizunguke huko kwa bahari ndio nifike penye nilikuwa naenda, yani Siaya.
Sababu ni barabara inayounganisha maeneo mawili tofauti. Inasemekana biashara pia hutatizika, kwani daraja mbadala unaotumika ni wa mti na usio thabiti. Kasim Mwalimu Adinasi, runinga ya Citizen kutoka eneo la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, kwako studioni.